Naam, bado tukiwa nchini Burkina Faso, tukiendelea kumwangalia mtaalam Ibrahim Traore, kijana mdogo ambaye usingeweza kutegemea kwa umri wake kuweza kufanya mambo anayoyafanya, maana kwa umri wake usingetegemea kabisa. Afrika tuna wazee, lakini wazee hawa kazi yao wamekuwa ni vibaraka watiifu na waaminifu, hasa kwa watu wa nje. Kwa hiyo sasa hii iko tofauti kwa Ibrahim Traore ambaye kila kunapoitwa leo ameendelea kuweka ushirikiano na mataifa au na watu ambao wana lengo zuri la kutaka kusaidia mataifa ya Afrika, sio kwa unyonyaji. Mfano mzuri ni Vladimir Vladimirovich Putin. Na kabla nataka nimwelezee kidogo hapa Vladimir Putin. Kwa nini Putin barani Afrika? Kwa nini rais wa Urusi amekuwa ishara ya kupigania uhuru kwa Waafrika? Na ni kwa nini Waafrika wengi wanamkubali sana Vladimir Putin? Kwa sababu Vladimir Putin ni mtu mkubwa, mwanasiasa, kiongozi na mpiganaji dhidi ya ukoloni mamboleo wa Magharibi. Manake ndo maana utakuta anapigana sana kwa ajili ya vitu vingi vinavyoendelea ambavyo watu wa Magharibi wanavileta, na vile vitu tunasema moja kwa moja ni vitu vya kishetani. Kwa mfano masuala ya ushoga, umeona? Mfano tena masuala mengine ni masuala ya utafiti wa mbegu za GMO, mbegu ambazo zimekuwa ni mbegu hatari, ambapo mazao yake ndiyo yanayosababisha sasa Waafrika wengi kuweza kupata matatizo mbalimbali, maambukizi ya magonjwa haya ya ukimwi, maambukizi ya vitu vingi sana. Kwa ndio maana sasa, kwa sababu Vladimir Putin amekuwa akipigana dhidi ya ukoloni mamboleo wa Magharibi, ndio maana Waafrika wanasema hivyo. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wa Afrika hawajui kwa sababu wamekaririshwa na kumezeshwa taarifa za watu wa Magharibi. Ndio maana Vladimir Putin watu hawamwelewi. Lakini Putin kwanza kabisa alikujaje kuwakilisha nguvu na uhuru wa Mwafrika wa kawaida? Sasa kwa namna hiyo ni kwa sababu ya vile anavyosapoti wapiganie uhuru wa kweli ndani ya Afrika, wana mapinduzi wa kweli ndani ya Afrika. Ndio maana unakuta hata Vladimir Putin hotuba zake akiwa anazitoa, basi umma unaofuatilia zaidi ni umma wa Waafrika waliochoka na mambo ya unyanyasaji. Sasa Vladimir Putin huyu ndiye ambaye sasa amekuja kuungana na huyu kijana ndugu yetu huyu Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Sio Ibrahim tu Traore, lakini wale miamba watatu, kwa sababu kwenye huo umoja wa Sahel. By the way, aliyetoa wazo la kuanzishwa kwa umoja wa Sahel sio mwingine bali ni Vladimir Vladimirovich Putin. Ndio maana akasema waanzishe umoja wa kijeshi wa Sahel katika ukanda huo, katika hizi nchi tatu ambayo ni Mali, Burkina Faso pamoja na Niger. Kwa huyu ndiye mtu mzima Vladimir Vladimirovich Putin. Sasa wameendelea kuweka ushirikiano wa kijeshi ambapo tumeona Vladimir Putin akiwa anasaidia sasa silaha, akiwa anasaidia magari ya kijeshi, akiwa anasaidia ndege za kivita, analisaidia taifa la Burkina Faso, lakini pamoja na ukanda wa Sahel kwa ajili ya kupigana na magaidi ambao magaidi hawa huwa wanafadhiliwa na mataifa ya nje, hususan Ufaransa ambaye yuko hapo katika taifa hili au katika huo ukanda wa Afrika Magharibi. Sasa waziri wa ulinzi wa Urusi alifanya mazungumzo na waziri mkuu wa Burkina Faso, na waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov alifanya mazungumzo hayo na waziri mkuu huyu wa Burkina Faso ambaye jina lake ni Apollinaire Keile di Tambela au Apollinaire Joachim Keili di Tambela. Akasema tunathamini sana hali ya kirafiki ya mahusiano yetu na aina zilizoanzishwa za ushirikiano kati yetu. Mahusiano ya Kirusi na Burkina Faso yanategemea kanuni za kuheshimiana, kuzingatia maslahi ya kila mmoja, na tumepata mienendo chanya katika miaka ya hivi karibuni, alisema Andrei Belousov.
Na waziri mkuu wa Burkina Faso alijibu kwa kubainisha kuwa amefurahishwa kwa dhati na mahusiano yaliyokuwa yakijengwa kati ya nchi hizo. Katika mazungumzo hayo, viongozi walijadili maeneo ya sasa ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Lakini bado waziri mkuu tena huyu wa Burkina Faso, huyu Apollinaire Joachim KD Tambera alisema pia historia yetu kwanza, alisema tunataka kuanzisha ubia wa kijeshi wa kimkakati na Urusi. Historia yetu ya maingiliano na Wafaransa na Magharibi kwa ujumla haijatuletea kuridhika ambako tulikokuwa tunakuhitaji. Kwa hivyo tuliamua kujaribu njia nyingine. Tulijiambia kuwa ikiwa kuna mshirika tunataka kumgeukia sasa, basi atakuwa ni Urusi. Tunataka kuanzisha ushirikiano wa kimkakati wa kijeshi, kiuchumi na kiutamaduni na Urusi, Apollinaire Joachim KD Tambera alisisitiza katika ufunguzi wa kongamano la siku za kiuchumi za Burkina Faso. Na waziri mkuu huyu aliongeza kuwa uhusiano kati ya Ouagadougou na Moscow umeimarika kwa kiasi kikubwa. Uthibitisho wa hili ni kufunguliwa kwa ujumbe wa kidiplomasia wa Urusi nchini Burkina Faso na kutumwa kwa balozi wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi katika shirikisho la Urusi. Lakini waziri huyu mkuu wa Burkina Faso tena ameruhusu kuongezeka kwa wanajeshi wa Urusi katika jamhuri hii ambayo ni jamhuri ya Burkina Faso. Alisema tunapopata silaha za Kirusi tunahitaji wakufunzi ambao wanakuja na kutoa mafunzo kwa jeshi letu hapo hapo, papo hapo. Idadi yao itategemea wingi wa silaha pamoja na mahitaji yao tutakuwa nayo. Hivyo ushirikiano huu utaimarika na kuimarika zaidi, alisema waziri mkuu wa Burkina Faso Bwana Tambera. Kulingana na Tambera, Burkina Faso kwa sasa inahitaji kutengeneza silaha zake ili kupambana na ugaidi na kutetea mamlaka yake. Lakini waziri mkuu huyu anaamini kuwa Urusi ndio taifa linalofaa zaidi kwa ushirikiano huo, kwa vile ndilo taifa pekee lenye uwezo wa kijeshi kuweza kukabiliana na nchi za magharibi. Yaani hapa anachokimaanisha kuwa kukabiliana na magaidi ambao hawa ndio sasa wamewekwa huku na hizi nchi za magharibi. Miezi 9 tangu Januari 2024 sio muda mrefu wa kutosha kutoa tathmini sahihi, lakini nadhani tunaweza kusema kuwa tayari tumeridhika na matokeo ya kwanza. Kwa hiyo tunaweza kutamani kwamba mwingiliano huu kati ya pande hizi mbili uimarishwe, ushirikiano huu ungesonga mbele zaidi. Naamini kuwa kila kitu kinakwenda sawa na hadi sasa hatuna cha kuhofia, alisisitiza waziri mkuu. Lakini aliendelea pia waziri mkuu kwa kutaja masharti ya ujenzi wa kiwanda cha nguvu za nyuklia. Kama mnavyokumbuka kuwa bado Urusi inataka kuwasaidia watu wa Burkina Faso kuwajengea nuclear power plant. Kwa hiyo manake iko hivyo. Sasa Burkina Faso na Rosatom zinaendelea na mazungumzo ya ujenzi wa kinu cha nyuklia, lakini kabla ya mradi kutekelezwa, taratibu za malipo lazima ziundwe na wataalamu wapewe mafunzo. Kwanza tunahitaji wafanyakazi wenye sifa stahiki ambazo Burkina Faso hawana kwa sasa. Ndio maana tumeanza mchakato wa kuwapa mafunzo wataalamu kwa msaada wa Urusi. Pili, tunatakiwa kutafuta rasilimali, maana mtambo wa nyuklia ni ghali. Ndiyo maana tunahitaji kuunda mifumo ya kulipia ujenzi wa kiwanda cha nguvu za nyuklia, waziri mkuu aliongea tena wa Burkina Faso. Alisema ushirikiano kati ya Rosatom na Burkina Faso ulianza Oktoba 2023, kisha kando ya mkutano wa wiki ya nishati ya 5 ya Urusi wahusika walitia saini. Siku za kiuchumi za Burkina Faso zimeanza mjini Moscow na zitafanyika kuanzia Oktoba 8 hadi tarehe 11. Manake zilishaisha, lakini tayari zilikuwa zimeshafanyika. Na balozi wa Burkina Faso mjini Moscow, Aristide Ludovic Taposobou, alishukuru serikali ya nchi hiyo ya Afrika kwa kuichagua Urusi kuwa mwenyeji wa siku za uchumi. Siku za uchumi za Burkina Faso nchini Urusi ni hatua kubwa mbele katika uhusiano wa nchi hizo mbili, aliongeza. Katika hotuba yake, waziri mkuu wa Burkina Faso aliwashukuru washirika wa Urusi na uongozi wa nchi hiyo kwa mapokezi mazuri na ukarimu. Amebainisha kuwa kauli mbiu ya ghafla hiyo inathibitisha hamu ya nchi hizo mbili ya kujenga ushirikiano wenye tija unaozingatia heshima na urafiki. Sherehe za ufunguzi zilihudhuriwa na waziri mkuu wa Burkina Faso Apollinaire Joachim Di Tambera, wawakilishi wa baraza la mawaziri la nchi hiyo ya Afrika na wizara ya mambo ya nje ya Urusi, Wanadiplomasia na wawakilishi wa biashara. Kwa ujumla takriban watu 300 walishiriki katika kongamano hilo. Na waziri mkuu wa Burkina Faso alisema uchumi wa nchi una uwezo mkubwa. Alisema hivi, uchumi wa nchi yetu una uwezo mkubwa na umejaa fursa za kweli, hasa katika masuala ya kilimo, mifugo, madini, nishati, utalii, usafiri na mawasiliano, alisema waziri mkuu. Aliongeza kuwa Ouagadougou inasaidia biashara na zana anuwai kuwasaidia sekta ya kibinafsi kuongeza jukumu lake katika maisha ya kijamii na kiuchumi na kifedha ya nchi. Waziri mkuu pia alishukuru mamlaka ya Urusi na Moscow haswa kwa makaribisho mazuri na misaada pia. Lakini miradi ya uwekezaji iliyowasilishwa kwenye kongamano na siku za kiuchumi za Burkina Faso ilifikia zaidi ya dola bilioni 10. Miongoni mwao wawakilishi wa Burkina Faso walitaja ujenzi wa mitambo na mabomba ya umeme, uundaji wa reli kutoka Burkina Faso hadi Mali na mpaka na Ghana, bwawa la nishati na mahitaji ya kilimo, pamoja na uundaji wa dawa na teknolojia ya kibioteknolojia. Kwa hiyo huyu ndio Ibrahim Traore ambaye tumekuwa tukimwangalia, na mara nyingi sana kwenye hii mikutano ya nje tumeona Urusi, tukaona Iran, tukaona China, lakini hata kwenye mkutano uliofanyika huu wa African China Summit, pia alienda waziri mkuu, kwa sababu Burkina Faso ni waziri mkuu alienda, Niger ni waziri mkuu alienda, lakini upande wa Mali alienda rais mwenyewe ambaye ni Kanali Assimi Goita au Colonel Assimi Goita ambaye alienda kule. Kwa hiyo bado Urusi na Burkina Faso wamekuwa katika ushirikiano mkubwa sana wa mambo mbalimbali, lakini pamoja na jeshi pia. Naam, Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo mbalimbali ya dunia na siasa za dunia pamoja na Afrika yetu kwa ujumla. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru.